Majoho yao hayakuchakaa. Kuna watu wameanza kusema ikirudi hiyo zama, uwepo wa Mungu jangwani, jua linakingwa kwa wingu mchana, maji, mikate. Hata walipolilia nyama, Mungu naye ni mwaminifu, akaleta kwale, kwale wa jangwani wazuri wanono, na wakaja hawapai mbali, wanapata usawa wa kifua na hawana mbio. Sikuwa ni wagonjwa hapa, mbuga yote ikajaa kwale, watu zaidi ya milioni 2, kila mtu ana kwale. Si museme amina kwa Mungu wetu. Wakala kwa pupa mpaka Mungu akakasirishwa tena. Mungu alikuwa na watu wake jangwani. Tena Mungu alijionyesha kwa kutochakaa kwa mavazi yao. Pointi namba 4. Mungu alijionyesha kwa kushuka na kuongea nao, nao wakapata nafasi ya kusikia sauti yake. Vitabu Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati vimejawa na maneno haya: Bwana akasema na Israeli, Bwana akasema na Musa, Bwana akasema na Israeli, Bwana akasema na Musa. Amen. Na lile tukio kubwa linalofahamika ni juu ya vilele vya Sinai. Katika mlima ule wa Sinai, kwenye peninsula ya Sinai, ni vilima vingi vimekaa kama haya mahema yalivyokaa, vingi. Lakini basi serikali ya Misri imehifadhi kilele kimoja, wanasema hapa ndipo Musa alipopewa. Ni pambali zaidi ya mita 2000 na zaidi kutoka usawa wa bahari. Unaenda usiku na uwe na mazoezi kufika hapo. Lakini at least nilipofika hapo nikasema asante Mungu. Sina hakika kuwa ni hapa, lakini hili ni bara la Sinai. Amen. Ni bara la Sinai. Alizungumza nao. Mungu yuko tayari kuzungumza nawe katika hali yoyote. Mungu yuko tayari kuongea nawe. Namba 5, alijionyesha kwa kuwalinda dhidi ya nyoka na nge. Lile jangwa lina wanyama wa kutisha, lina nyoka wakali wa jangwani wanaokaa wamejifukia kwenye mchanga, nge wenye nguvu, weusi wenye sumu. Lakini miaka ya kusafiri kwao Bwana aliwakinga dhidi ya nyoka na nge. Mtu mmoja aseme amina. Ai, Mungu alijionesha kwa kuwapigania dhidi ya maadui. Wako maadui waliosimama katika safari, Mungu alikuwa pamoja nao. Kama angeulizwa Musa na Haruni, wangesema sio sisi tunaoongoza Israeli, ni Mungu anaongoza Israeli. Ni Mungu yuko katikati ya watu wake, ni Emanueli. Emanueli maana yake Mungu pamoja na watu wake. Mungu amekuwa Emanueli, akazaliwa Emanueli, atakuwa Emanueli milele na milele. Maana imeandikwa, tazama makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na neno hilo ni Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Sasa baada ya kusafiri miaka 40, wanafika mahali panaitwa Nebo katika nchi ya Moabu. Hapo wanapata uzoefu mgumu kabisa. Kumbukumbu la Torati sura ya 34, uzoefu wa Nebo. Fungu la kwanza. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima wa Nebo, la kilele cha Pisga ya kukabili mji wa Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gilead na Dan na Naftali na nchi ya Efraimu na Manase, nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi, ndiyo bahari ya Mediterranean, na Negebu na uwanja wa bonde la Jeriko, miji wa mitende hata mpaka Soari. Bwana akamwambia Musa, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Nikisema niwapa wazao wao, basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Musa mtumishi wa Bwana akafa katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akazikwa. Bwana akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peor, lakini hakuna mtu ajuaye kaburi lake hata hivi leo. Israeli wakamwombe. Unaweza ukapiga taswira. Musa anaona ng'ambo, nchi ya ahadi ambayo ameipigania miaka na miaka. Sasa yuko juu, ukiwa mlima wa Nebo, hapa chini kuna bonde la Jordan, na Jordan iko mita 400 chini ya usawa wa bahari. Na ukivuka hapo kuna mji mdogo unaitwa Gilgal, na ukitoka Gilgal kilomita 6 tunaenda mji wa Yeriko, himaya kubwa ya Kanani. Mungu anamwambia, unatazama, hii ndiyo nchi ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, lakini wewe hutavuka, maana hamkunitikiza kwenye maji ya Meriba, mulijitukuza, hutavuka, lakini utalala. Musa akasema, Bwana uniruhusu, nimetaabika mno. Hata wewe ungeenda sema tusiongee na wewe. Baadaye Mungu akamwambia Musa, lala chini. Akalala. Jinyoshe. Akajinyosha. Fumba macho. Akafumba macho. Kufa. Akafa. Amen. Kama kuna kifo kizuri ni hiki cha kuongea na mwenye uzima. Lala. Lala. Baba, nimelala. Weka mikono vizuri. Fumba macho yako. Fumba mdomo. Kufa. Unaweza ukaona kwamba huenda Mungu alikuwa mkatili, lakini ngoja mwache anapoliweka vizuri, anasema akamwambia, hata hivyo Musa, katika watu hawa ambao umekuwa waongoza, wewe hutaingia nchi hii, lakini hawa watu wataingia na kuimiliki. Na kutoka kwa watu hawa atazaliwa mfalme Daudi, na kutoka kwa watu hawa atazaliwa Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Musa akasema, nimeridhika, ngoja nilale, tutakutana siku ya ufufuo. Kifo kizuri. Unajua wana amani nyingi wanaolala katika Bwana. Mtu akilala hana Mungu, anashindana na mauti, teke, macho, ng'ata. Lakini wale wanaolala katika Bwana wanalala katika amani. Ninaomba Mungu anipe maisha marefu sana akipenda. Halafu siku akilala akipenda nilale, kama hajaja aniambie lala. Halafu nilale. Halafu aniambie, mbona mnaharakisha kuniambia mimi kufa na ninyi je? Watu taabu sana. Biblia inasema wakamwombolezea Musa. Baada ya maombolezo hayo, sasa sikiliza. Baada ya maombolezo hayo ya siku nyingi, kumbe ilitokea kitu kisichojulikana. Alipolala Musa, malaika wakaja kuhudumia mazishi yake. Amen. Kwaya ni ya malaika, mashemasi ni malaika, kila kitu ni malaika. Amen. Halafu shetani akaja, mshtaki wa ndugu zetu, anasema Mungu huna haki, umemzuia kwenda Kanani maana alikuasi. Huyo ni wangu, acha niweke muhuri wangu. Yesu akamwambia, sikia, Bwana na akukemee. Huyu ni kinga kilichotolewa motoni, huyu nina mpango naye. Tena kwa kukuthibitishia usilete mchezo. Akasema, Musa, tumemaliza hayo maneno, amka. Si mseme amina? Amka. Musa akaamka. Sasa achana na mambo ya Kanani, achana na Waisraeli, twende huko. Tumemalizana hapa, twende. Sema twende. Aya, Akaruhusu kitu kikupate wewe ukadhani anakudhulumu, ukalia na kulalamika na kuasi na kuacha kuja kanisani, wamenikwaza watu hawa ni mabaya. Nikuambie, Mungu ana mpango mkubwa kuliko huo. Ningekuwa mimi ndio ninyi, ningesema haleluya, nikainua mikono yangu. Mungu daima ana mpango mkubwa.